Na waandishi wa habari baada ya kukutana na ujumbe huo, amesema tafiti zinaonyesha kuwa bado maambukizi ya virusi vya UKIMWI yanaongezeka siku hadi siku, hivyo hatua hiyo itasaidia upatikanaji wa elimu na dawa ili kudhibiti maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI.
Wametuahidi kwamba wataendelea kutusaidia Zanzibar katika suala zima la kuzuia maradhi ya UKIMWI, lakini vile vile wamegusia katika maradhi ya kensa kwa watoto wadogo, wanawake na kensa hata kwa watu wazima. Kwa hivyo naamini kwamba misaada yao hii itaweza kutusaidia katika masuala ya kujikinga na maradhi haya makubwa. Ni kweli kwamba sasa hivi tuna waathirika wa UKIMWI Zanzibar 7,600 ambao hao tayari wanajijua kama wana maradhi ya UKIMWI na sisi tunawajua kama wana maradhi ya UKIMWI.
Mwenyekiti wa ujumbe huo Michele Chevalia amesema atahakikisha wanaisaidia Wizara ya Afya katika kuondosha idadi ya maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Wakati huo huo, Naibu Waziri wa Afya Mheshimiwa Hassan Hamis Hafidh amesema wizara itakaa pamoja na uongozi wa hospitali ya Mnazi Mmoja kuyapatia ufumbuzi matatizo yanayowakabili wauguzi ili kufanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Jengine limezungumzwa jamani, la majengo machakavu. Nimeingia naibu waziri nikauliza, nikaambiwa kuna mradi wa Badea mkubwa sana unakuja kufanya, lakini nimesema mradi huo unatajwa siku zote, mimi kuna miaka 14 nimeambiwa sasa, lakini mimi nimesema baada ya miezi mitatu nitakuwa nishajua upo haupo au vipi, nitakuwa nishajua. Kwa hili niachieni. Lakini huo mradi wa Badea kama upo mwenyewe mmoja upo, Mnazi Mmoja itabadilika, itakuwa kweli Mnazi Mmoja, na kila mtu atafanya kazi katika mazingira bora mazuri, sio jengo tu, mpaka vitendea kazi bora vya kileo vilivyokwenda na wakati. Na si hiyo tu, kumalizika kwa hospitali za wilaya, kumalizika kwa hospitali za mkoa, na kuahidini serikali ya awamu ya 8 imejipanga vizuri katika kuhakikisha swala zima la afya linakuwa swala bora.
Wauguzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja wamesema uchakavu na uhaba wa vifaa pamoja na wafanyakazi ni miongoni mwa matatizo yanayosababisha kutofanya kazi zao kwa ufanisi.
Kuna mashine zetu, mashine zetu ni mbovu. Sasa hivi tunatumia ni mashine moja ya Dodoma. Kwa hiyo na maji yenyewe yako haba. Nyingine tunapata ya kutosheleza, nyingine hatupati.
Uhaba wa vifaa. Yaani hii leo asubuhi kuna mgonjwa amepata tunasema kifafa cha mimba, tunataka kutoa magnesium cannula hamna maternity. Hatuna cannula, hatuna giving set, hatuna plaster, hatuna mipira, hatuna diclofenac, wagonjwa wanafanywa operation, hatuna tramadol, yani hii karatasi yote hivi vitu hamna.
Nikiripoti Fatma Fum wa ZBC.